Uko kwenye mazoezi unaeleza siri za vipato vyako. Mimi mwenzenu naachiwagwa milioni, mimi 500,000. Watakuua. Hii dunia ina washirikina, hii dunia ina wachawi, watakumaliza. Anasimulia mpaka vitu vilivyo ndani. Mimi mume wangu jana ameleta kilo 5 za nyama ziko humu ndani. Na wengine sijajua ni utoto au ni pepo au ni kiherehere. Hata hajaulizwa. Utashangaa tu anaanza kunguruma. Jamani, kwa kweli ni kweli ndoa zina matatizo. Ila zimo za wengine jamani zina amani. Kwa mfano eti Mama Neema. Kwa mfano mwanamume anayekuachia 500,000, kweli huyo mwanamume ana shida. Yaani anataka umuulize ni nani huwa anaachiwa 500,000. Umbea uko hapa. Na watafiti wanasema ukitaka kujua mwanamume mwenye umbea anaunguruma peke yake, au mwanamke mwenye umbea anaanza kuunguruma peke yake kama sabufa. Makubwa hii dunia. Msipomjali anaongeza tena. Aisee, dunia hii tutaona mengi. Mwisho na nyinyi mnafunguka. Kuna nini? Kuna jambo. Tunza siri za ndoa yako. Vijana ambao hamjaona kuolewa, acha kusambaza siri za mwenzi wako. Mchumba unasimulia kwa vijana, jamani mimi nina mchumba Maria, lakini Maria mimi simuelewi. Yaani huyu Maria anajiona anafanya nini? Wanatia comment, hey, wewe ndo mchumba wa Maria, hey, imekula kwako, piga chini. Kwenye maisha yangu haya Pastor Mng'ong'o, nimeona uchumba mtatu, sijajua kama hicho ni Kiswahili sahihi, ambao ulivunjwa halafu marafiki wakawaoa wale watu. Watu watatu. Tia story, tia story, baadaye mtu anamwambia, wewe ndio umemchumbia yule binti, umejichanganya, hamna mo binti pale. Akavunja uchumba, yule jamaa akazunguka ameoa. Na siku ya harusi unapewa kadi. Na usivyojielewa kama broiler unahudhuria na wewe na zawadi ya jiko la umeme. Acha kusimulia siri za mtu. Funika. Peleka kwa Bwana, atakwambia huyu anafaa au hafai. Dunia ya leo usiwaeleze vipato vyako, usieleze siri za ndoa yako. Huwa wanasema usiwaeleze wapi huwa unapatia kipato, watachafua chemichemi ya kipato chako.